Kwa hiyo wao kukutana na sisi na kutupitisha kwenye semina ni jambo zuri la kuandaa pia tukio kama hili la kimahusiano, kukutana watu, kucheza na kila kitu. Hata mimi pasina hii tukio msingeniona. Nilikuwa nimekaa zangu kimya, nimejifungia mahala na enjoy matunda ya tamasha la wiki ya wananchi. Lakini leo tumekutanishwa hapa kwa hili tukio la bodi ya ligi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa initiative hiyo. Tumpongeze sana kaka yetu Karim Boimanda. Mimi ni kaka yangu, lakini nyinyi wengine naweza kuwa babu yenu, naweza kuwa baba yenu. Umri wake ni mkubwa na umri haujifichi, unaonekana tu kwenye macho ya kawaida. Kwa hiyo tumpongeze sana, amekuwa akitupambania sana na amekuwa akituweka karibu na chombo chake cha ligi kuu. Kwa hiyo ni tukio zuri na tumeenjoy.
Amesema umewasaliti, ulitakiwa ucheze kule kwenye timu ya staff wa bodi ya ligi, wewe kutokea Young Africans.
Mimi kutoka ofisini tuligawana. Engineer aliniambia na kucheza timu ya bodi ya ligi, mimi nikamwambia nitacheza na waandishi wenza. Kila mtu anacheza na watu anakutana nao. Mimi Almas Kasongo nakutana naye wapi? Engineer nakutana naye kwenye kamati ya utendaji huko sio ya bodi ya ligi wanakutana. Mimi na nyie nakutana kila siku. Kwa hiyo nisingeweza kuwasaliti nyie nikaungane na watu ambao sikutani nao mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nimecheza timu ambayo ndio timu yangu.
Jezi namba 17.
Jezi namba 17.
Tumeshangaa mbona semaji kabisa jezi namba 17 mgongoni?
Ni vitu ambavyo nilikuwa na test leo, vitu ambavyo nimeviona na nimevichukua kwa Clatous Chota Chama kule Avic Town, tukaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo nilikuwa na test ile somo la Chama nimelielewa, lakini naona bado na kama 20% tu hivi ya somo lote, bado kama 80 hivi sijazingatia vizuri. Kwa hiyo naamini hii jezi nitaendelea kuifanyia kazi. Sikushaingia huko.
Simu zinapigwa.
Simu zinaita. Afu unajua kuna kifungo sasa hivi, msitupeleke chaka jamani.
Kifungo gani semaje?
Imetangazwa kwamba mtu ukileta ukomedi huku utafungiwa na adhabu.
Unahisi nani atakuwa wa kwanza?
Hili sasa
Hii unadhani inaweza ikawa ni moja ya kitu kigumu kwenu wasemaji?
Nani atakuwa wa kwanza?
mimi kwanza nimpongeze sana Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Najua nyie mlivyoichukua ni tofauti na yeye alichokimaanisha. Yeye alichomaanisha ni kwamba wasemaji wa timu ndio sauti za vilabu na ndio sauti ambazo zinaendesha mpira wetu. Na akasema ziko nyakati anasikiliza habari anaongea anaona kama haelewi elewi. Kwa hiyo nafikiri hakumaanisha kwamba watu waache utani na nini, hapana. Alichokuwa anamaanisha kwamba kwenye issue serious unapokuja kuleta taarifa serious za club, toa taarifa serious za club, ondoka. Usilete masiara masiara mpaka kwenye vitu serious za club, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavifanyia mzaha kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria vikawa na impact kubwa. Kwa hiyo ametukumbusha vizuri majukumu yetu na sisi tumpongeze, tumwambie kazi inaendelea, tutajirekebisha kwa hapo ambako ameona kuna mapungufu, tutakuwa bora. Na hii nitumie fursa kama mwenyekiti wa wasemaji kuwaambia wasemaji wengine wadogo wadogo wa hapa Tanzania, hili sio ombi, hii ni amri.
Ni amri.
Hii ni amri. Kama mtu una kipaji kingine tofauti na usemaji, ni vyema ukaungane na nani wale?
Na usemaji? Wakina nani?
Futui wapo, na Blaza K wapo, kina Mr.
Wakina Shafi. Wakina Mr. Mwanya.
Mwanya, kuna jukwaa pale Cheka Tu lipo, watu hamna wa kuchekesha pale, kina Leonardo, Eliudi, TX Dula, wapo watu wengi. Kwa kama mtu unajiona huku sio fani yako na umeumizwa kwa kauli ya CEO,
Kwani kuna watu wameumizwa semaji kwa hii kauli?
Nimesema kama kuna mtu kaumizwa, kaambiwa marufuku kuja ku
Mbona unacheka?
Na unahisi kuna mtu kaumizwa?
Yaani unahisi kabisa kuna mtu kaumizwa.
Ali, kwa niaba ya uongozi pengine. Young Africans imejiandaje kuelekea siku?
Alisema hilo swali hatojibu mwanya. Interview itaisha, tuendelee. Semaji, nimekuuliza hivi kwenye hiyo ya kuchekesha au comedy. Unahisi nani atakuwa wa kwanza kupata adhabu?
Haya, nyinyi wenyewe mnamjua bwana. Wala haina haja mimi kusema.
Nani? ALI Kamwe?
Nyinyi wenyewe mnamjua ambaye shaingia kwenye mstari mwekundu saa hizi.
Atakuwa wa kwanza?
Kwa hiyo ukiwa unafanya interview, Almas Kasongo akicheka tu unaye.
Anaandaa notes.
Wewe ujilinde, ukiwa unafanya interview yako ukichekesha, akicheka CEO, ujue hujamfurahisha, yani umemkwaza.
Kwa sio kucheka.
Inaenda vice versa. Yani ukimchekesha maana yake unaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo unatakiwa uongee ili awe serious akusikilize. Ukileta chomezo chomezo akicheka umeisha.
Akicheka. Kwa semaji, wewe ukisikiliza interview zako ucheki interview zako
Sasa hivi nimetulia. Sio unaona tunavyoongea hapa mikono nyuma nimetulia vizuri kwa stara, sababu unajua amesema adhabu, hajasema adhabu gani.
kwa staha. Adhabu gani?
Ndio shida imekuja hapo na CEO. Akasema tu kuna adhabu.
Ipo, hajasema ni adhabu gani. Kwa hiyo nashangaa hapa.
Kwenye hiyo warsha hali ambayo umezungumza leo, umesikia hapo miongoni mwa maboresho ambayo yamefanyika, ruksa sasa kutumika viwanja vya Zanzibar. Kwa upande wa Yanga mlikuwa na ile visit Zanzibar, inaweza kuwa miongoni mwa fursa hata mechi moja mbili kuzipeleka kule.
Kwanza ni chukue fursa hii tena kuwapongeza sana bodi ya ligi. Unajua hata sisi Young Africans chimbuko letu huwezi kulitenganisha na visiwa vya Zanzibar. Tuna damu yetu kule, tuna mizizi yetu kule. Mashabiki wetu wengi wa kule wamekuwa wakijatamani sana kuiona timu yao ikiwa inacheza pale. Inatokea kwa mwaka ni mara moja ndio timu inakwenda kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa na sisi tulikuwa tunaangalia opportunity, pengine tupate friendly match, pengine tupate tunajaribu kuangalia zile opportunity, labda mechi ya kimataifa kama uwanja umeshakidhi, twende tukacheze mechi moja pale. Sasa kama imekuja hii fursa, maana yake kwenye mechi 15 za nyumbani huenda ikatokea hiyo fursa kama uongozi utaona tukate kule. Lakini pia huenda kuna timu moja ikaenda kuchagua kule. Ikichagua hiyo timu, maana yake automatic na Yanga tutakwenda kucheza hapo. Kwa hiyo maana yake kwa namna yoyote ile season hii mashabiki wa Yanga kule Zanzibar watapata pia fursa ya kuiona timu yao. Either ni sisi kuchagua uwanja nyumbani au timu nyingine itakayochagua, basi tutakwenda kwa ajili ya kuwaburudisha wenzetu wa kule.
Karimu hapa akasema kuna timu tayari zishatuma barua.
Kuna timu kwa mfano, kuna timu ilikuwa inatumia uwanja wa Azam Complex, ikafukua ule uwanja, ikachimba chimba, ikatimuliwa, ikaenda Morogoro, akutana na Koplo Mbangula akawatimua. Wakaja hapa uwanja wa Uhuru wakasema mechi hazionekani vizuri, wakatimuliwa tena baada ya kununganika sana. Nafikiri katika hizo timu, hiyo timu pia ipo, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeongoza kutangatanga msimu uliopita na mpaka sasa hivi hawana dalili. Kwa nafikiri labda katika hizo timu ambazo hajazisema hiyo timu ipo, na kama itakwenda kule basi na sisi tutakwenda huko kwa ajili ya kucheza nao.
Mtawafuata huko.
Yes, sisi popote pale itakayochagua tutakwenda huko.
Nyie mshajua mnacheza wapi msimu huu?
Yes, sisi tushajua tutacheza wapi na ratiba ikitoka kesho kama alivyosema Karimu hapa mtashuhudia, sababu uwanja unachagua kwa mujibu wa kanuni, unawasilisha uwanja wako mapema. Kwa sisi mtapata majibu kesho, ratiba ikitoka.
ALI Kamwe, la kumalizia kwenye semina yetu ambayo tumepewa leo bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo viongozi vinawakera labda kutoka kwa waandishi. Labda pengine wewe vitu gani kutoka kwetu sisi vinawakera nyinyi wasemaji ambavyo
Tujirekebishe. Hebu tuchane hapa.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa shida hii hamtapandisha.
Ikiwa mzuri na
Ikiwa nzuri tunapeleka, ikiwa mbaya tupeleki.
Kama matokeo
Ehe.
Na tulikubaliana.
Mimi kiukweli yako mengi mnanifurahisha, lakini kwa kuwa mmetaka tuseme ukweli, nitawaambia ukweli. Tabia yenu ya kuamka nyumbani na headline alafu mnatafuta source ili mkamilishe headline yenu, kiukweli mnatukwaza. Unakuta mwandishi anaamka kabisa na kichwa cha habari kinasema hivi, ALI Kamwe dash dash, yani kasema tata. Headlines zilikuwa nyingi za hovyo. Ehe, mtu anaandika hapo, siwezi hata kuirudia ndugu yangu. Mtu anaandika pale pap, alafu anakupigia simu, bwana uko wapi? Ambaye nipo Jangwani, napita basi. Naambia poa. Akipita lile jambo hakuulizi, anakuja anakuhoji wewe, anakuhoji wewe, akimaliza kamaliza, akienda kupandisha anaanza na lile. Yule mtazamaji anaangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho, kile kitu hakisikii.
Au ni kitu
Kwa hiyo nyie target yenu pale ni views, zile namba watu wengi watazama, lakini mtazamaji anaangalia mwanzo mpaka mwisho, hakioni chochote, akapita kote, hamna kitu. Kwa hiyo hicho kitu pia kina sababu watu wengi huyo wa Tanzania, mtu anaweza akasoma kile cha habari akakupigia simu, bana vipi, naambia ah, sijasema hicho kitu, ndio mpaka asikize yote nakuta hicho kitu hamna. Kwa hiyo hicho kitu pia tukirekebishe. Cha pili ni nyie waandishi, kwa mfano kama nani, simtaje jina hapa, mtu anakuja hapa na mic moja lakini anamiliki online TV 4. Unaelewa? Anakuja kwenye interview na mic lakini anamiliki online TV Unazungumza naye hapa, anapata story za online TV 4.
Moja. 4.
Ndio hapo sasa uongo unapoanza. Huku anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi. Jambo la tatu na la mwisho, jamani, mjue kutofautisha interview na documentary.
Okay.
Tabia yenu ya kuwaza dakika 8.
Semaji dakika 8 muhimu matangazo, labda zikizidi 20.
Sasa siku hizi mnakwenda hadi, yani mtu anapiga part 1, part 2.
Part 2, Part 3.
Imefika hatua sasa hivi mtu akifanya interview mnapiga na tangazo. Leo amezungumza saa 2 kamili. Part 1 inaanza, part 2 asubuhi, part 3 mchana. Mnatuumiza na sisi mishipa ya shingo kiukweli. Yaani mnafanya interviews zinakuwa ndefu mno.
Umeelewa bwana eh?
Haupatikani
Hapatikani kwa wakati. Yaani kupata leo mara moja ukipiga dakika 40
40.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Mimi kwa mfano ofisini kwangu labda wengine ambao hawana ofisi.
Kuna watu hawana ofisi.
Kuna wasemaji wengine hawana ofisi. Mimi ofisi yangu mnaijua, mnakuja pale. Mimi sina, niko pale ofisini. Hii tabia ya kutengeneza makala kwenye interview pia mnatuumiza. Kingine sasa, sijui kama mliambiwa kwenye semina. Hizi interview kwa mfano, umeona hizi za uwanjani hizi za ghafla. Lakini ambazo mnaziarrange zile, tuwasiliane kabla bwana, nakuja kufanya interview, maswali yangu ni haya. Kwa mfano, sasa hivi kuna changamoto moja na sisi tulikuwa tunatafuta namna tuweze kuwasaidia. Na sio kama sisi kama klabu hatutaki. Tunataka sana ifanyike hilo jambo. Lakini nyinyi hamtupi ushirikiano mzuri. Inawezekana nyinyi chombo cha habari hapa msimu unaanza mpaka unaisha, hauna interview mteja hata huyu. Hata mmoja, hata kiongozi hata mmoja huna. Yaani unakutana na msemaji siku mpaka msimu unaisha. Kuna madaktari wa timu umetokea nje nataka uende, kuna mchezaji ana perform vizuri, si kuna player of the month anapatikana, mnaweza mkaandaa makala yako. Sasa hamfuati taratibu. Itakuwa nyinyi mtengenezee sisi short. Andaeni program yenu, tumeni maombi yenu, bwana mimi naomba kufanya interview na Stephane Aziz Ki. Tarehe fulani atakuwa available. Sio kwamba sisi tunazuia content mazima nyinyi msipate. Tunataka utaratibu, yani yule mchezaji akija kukaa ajue anakuja kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo pia tuboresheni hii na sisi sasa wachezaji wetu tuweze kuwaandaa, bwana mwezi wa ngapi tarehe fulani utakuwa na interview na chombo fulani. Na ukija pale maana yake unakuja na maswali yako, sio na headline, unakuja na maswali yako unamaliza na nyinyi mnapata. Kwa hiyo season hii tujitahidi kidogo. Hii na nyinyi mpate hizo interview exclusive nyingi, mwache hizi interview za kwenye nini pale, kwenye mix zone pale. Papa mtu kapita mpate hizo exclusive interview, umeweka kiti chako pale, umeshajipodoa vizuri, unapiga pale interview yako moja kwa mwezi, unamaliza. Kwa hiyo hili naomba mimi nitawapa ushirikiano.
Sawa.
Kalifanyeni kazi, mimi nitawapa ushirikiano na mtaona mnaanza kupata hizo interview. Lakini pia tunachana mazungumzo ya Kifaransa huku.
Takuja.
Boreshe pia na lugha. Mimi kama msemaji nateseka. Lakini na nyinyi pia boreshe lugha ili sasa je mpira wetu unakwenda. Sisi kwa mfano msimu huu, hii na hapa exclusive, tulikuwa tunataka tuchukue mchezaji anatoka Morocco, anazungumza Kiarabu tu. Imagine sasa ngekuja hapa na maiki zenu, salamu alaykum, mkamaliza hamna swali.
So Ayubu.
Baada ya salamu alaykum.
So Ayubu.
Eh?
So Ayubu.
Unaona huyo unapoleta?
Nataka useme kitu tu.
Ehe.
Mambo ya semina.
Semaji tetesi.
Hamna, Ayubu hawezi kucheza Yanga.
Tetesi je, mama siku ulisema mnaandika tetesi tu na mimi nitaandika za kwenu.
Tetesi sio dhambi. Tetesi duniani kote zinaandikwa. Shida yetu sisi wa Tanzania tunathibitisha tetesi. Mtu anathibitisha kabisa kama fulani kashaenda sehemu fulani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.